Life Fitness.
Mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na Aba Team. Kama unavyoona hapa ni timu moja kubwa sana ya boxing hapa nyumbani Tanzania na jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona nipo na Ton Rashid hapa, champion, na kocha Amoma na viongozi wengine kutoka Aba Team ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kutembelea watoto yatima na kutoa kidogo kile walichojaliwa katika kuhakikisha kabisa watoto yatima pia vile vile wanapata kile kitu anachostahili kama watu wengine wanavyopata. Vipi kocha?
Safi, habari.
Poa, inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu.
Hebu tuambie imekuwaje, mmefikia hatua ya kufikiria kufanya jambo zuri na kubwa kama hili la kuvutia na lenye kutia hamasa na moyo namna hii kiasi hiki?
Ni kwamba kwanza niwaambie tu watu mimi naitwa Kocha Amoma. Niwasalimie kwa salamu aleikum, pia tumsifu Yesu Kristo. Tupo hapa katika kituo cha Yoko kiko Mbezi Malamba Mawili. Tumekuja kidogo kuwatembelea watoto yatima kama sehemu za kijamii au facility ambazo zinatakiwa tutoe baada ya kufanya vitu vyovyote au jambo kubwa kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu. So Tony safari hii amecheza fight, ameona kabisa kuna kiasi amekipata kinalizisha kuja kushare na hawa watu ambao ni wadogo zake, watoto wake yatima wanaoishi hapa katika hiki kituo. Ndio maana ameamua kufanya hilo jambo na kuja kushare nao. Kwa hiyo chochote alichokuwa nacho ameshawagaia, na kuna baadhi ya zawadi amewanunulia, amewaletea, amekuja ameshiriki nao baadhi ya vitu na kila kitu ambacho amekiandaa hapa katika kituo hiki cha Yoko. Kwa hiyo mimi ni waombe tu watu wengine, watazamaji wa mabondia, maticha, mameneja, mapromota wenzangu, ni muda sasa wa kushare na jamii ambazo hazijiwezi. So mtu unafanya fight tu, ukitoka pale hela zote unakimbia nazo unaenda baa, hapana. Tunawakumbuka na watu ambao hawasiojiweza kama hivi, tunakuja kushare nao riziki hizi ndogo ndogo tunazozipata.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Safi safi.
Hebu niambie unaitwa nani na wewe majukumu yako kama nani katika Aba Team?
Mimi naitwa Brighton Michael Mramba na mimi kwenye Aba Team nipo kama msimamizi ambaye anahusika na social medias.
Sana. Mambo vipi?
Safi safi bro.
Inakuwaje?
Safi sana.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Tambulishe mwanangu.
Ya, kwa jina naitwa Kingdom Osmani. Ya, kiufupi mimi Tony Rashid ni kakaangu, ndugu yangu kabisa, ila katika Aba Team I expect in the future nije kuwa mhasibu wake kwa sababu na degree yangu pale FM ya uhasibu. Mungu akisaidia kila kitu kitawezekana.
Kwa hiyo ndio mhasibu Aba Team au?
Mimi ndo mhasibu mwenyewe na degree ninayo.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Nakuaminia.
Ila nilikuwa naomba niongee kitu kidogo. Unajua katika maisha mtu unaweza ukajaliwa kitu sio kikubwa, mwenyewe kinaweza kaa ni kidogo kwako, ila unaweza kuomba kuwasaidia wale ambao wana hali ya chini kama kakaangu alivyofanya hivi, ni jambo la neema sana. Maana hii ni kama sadaka. Katika pambano lililopita amepoteza, ila ameona sio jambo jema kwa kuwa amepoteza. Unaweza kusema mtu mwingine amepoteza, unaona achane nayo mambo mengine, ila ameona japokuwa nimepoteza, ila kuna haja ya kumshukuru Mungu. Na mtu anamshukuru Mungu kwa njia mbalimbali. Hii njia ndo ametumia mojawapo kama kuja kuwasaidia watu ni mahitaji kama watoto. Na napenda kutoa ujumbe kwa jamii, kama mtu yeyote aliyokuwa nacho, maana hawa ni wadogo, wana ndoto zao, wengine wanapanga siku ya siku waje kusoma, wengine wanaweza kawa na ndoto kama waje kuwa bondia kama yeye. Kwa hiyo kuja kuwasaidia kama hivi, kuja kuwatia moyo, inawatia hata wenyewe moyo kuona kuna jamii inafanya nini, inatuthamini. Kwa hiyo ningekuwa naomba kwa wadau wengine wenye uwezo, hata kama una uwezo wa chini, ila unaona hichi kidogo naweza nikagawana na familia hii, ningependa waje kusaidia. Asante sana bwana.
Asante sana. Bana, nikiripoti kutoka hapa Mbezi katika kituo cha kulea watoto yatima Yogo, Dragon Kaizo, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.